Wakati fulani wako baadhi ya watendaji wanadiriki kunidanganya. Yaani mimi DC namuita mtu tunazungumza ofisini au namfuata ananidanganya, kitu ambacho sio kizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna miradi kadhaa hapa nimeiandika. Kuna kituo cha afya cha Madunga kwako kule, kuna kituo cha afya cha Yasanda, kuna kituo cha afya cha Gidas. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo ambalo limenisikitisha zaidi ni kituo cha afya cha Gidas. Maeneo mengine uhai upo na shughuli zinaendelea. Kituo cha afya cha Gidas kina shida. Nimejitahidi mimi kupushi mara kadhaa, nimeita vikao kadhaa, nimekwenda siku moja tumekwenda na mkurugenzi pale, lakini kule kuna shida mwenyekiti, na shida yenyewe kwanza, watu mliowapa dhamana ya kusimamia hiyo miradi wana shida. Mtendaji wa kata ya Gidas amenidanganya mara tatu, anamdanganya mkuu wa wilaya. Mwisho wa siku nilimwambia, wewe niambie kama unataka mimi nikusaidie, mimi sio wa kunidanganya. Lakini baadaye nikagundua kuna mhasibu anayesimamia eneo lile, sijui ana ugomvi binafsi, sijui hawaelewani. Kwa hiyo ukimuuliza huyu anakuambia tayari swala hili liko kwa huyu, ukimuuliza huyu anasema sijapata. Mwishoni wananiambia nyaraka za serikali ambazo zinahusisha madai tofauti tofauti, mmoja anaziacha si kwenye stationery gani, alafu mwingine azipitie baadaye. Nyaraka za serikali yaani mnaziacha kwenye duka la mtu tu, wewe utapitia hapa bwana, wewe utapitia hapa. Mwingine anasema nimeenda kwenye stationery nimekosa. Mwenyekiti, mimi ni mtetezi mkubwa sana wa watumishi, lakini ni mawazo yangu kwamba hao watu wawili wachukuliwe hatua za kinidhamu kwa sababu wamenidanganya. Hawako serious kwa kweli, nimedanganywa sana, na kwa bahati mbaya kwenye performance ambayo mimi napimwa, moja ya watu wanaoweza kuniangusha au kuninyanyua ni halmashauri. Nimeletewa barua kwamba alama zangu mimi za namna gani nafanya kazi zinakuwa measured. Vigezo viko vingi, lakini moja ya kigezo ni namna gani halmashauri inafanya kazi. Sasa kama nina mtu ofisini ananiambia tunamaliza tarehe fulani, tuna hiki, una shida yoyote? Sina. Na mimi naripoti hivyo, alafu baadaye nakuja kurealize kwamba nimedanganywa, inaniumiza kidogo. Mwenyekiti, nawapenda sana watumishi, lakini kwa hao wawili naomba ifanyike kazi ya ziada kujua uhalali wao na kama kweli maeneo walioko yanastahili waendelee kukaa. Mwenyekiti, kuna mradi mwingine Magugu, shule ya msingi Mekiroi. Hawa watu wa Magugu hawa, Mheshimiwa Mwenyekiti, na nashukuru mabosi wetu wako hapa, viongozi wa chama. Magugu wanahitaji jambo la ziada la juu zaidi, kwa sababu kulikuwa na sekondari pale, nilimwona mkurugenzi wangu amehamia pale ili kuwasaidia wao kumaliza sekondari. Asingekaa pale, ile sekondari isingepokea wanafunzi mwaka huu kama tulivyokuwa tumeagizwa. Na madhara ya kutokupokea wanafunzi tunayafahamu. Wako wenzetu kwenye mkoa huo hawakupokea wanafunzi, kila fedha inapotoka wao wanakatwa kwa sababu walishindwa kuperform mwanzo. Kwa hiyo maamuzi yale ya halmashauri kwenda kukaa na wale watu kuhakikisha sekondari inakwisha na inapokea wanafunzi yalikuwa ya msingi. Dalili zile zile naziona kwenye shule ya msingi. Hii shule ya msingi ya Mkondo Mmoja. Mwenyekiti, naomba muangalie namna ya kuwasaidia hawa watu kwa sababu naona leadership kule Magugu hakuna. Hakuna uongozi wala hakuna mwenye uchungu na kinachoendelea. Hakuna mtumishi mwenye uchungu na kinachoendelea Magugu, wala hakuna kiongozi wa kisiasa mwenye uchungu na kinachoendelea Magugu. Nafurahi mabosi wangu wa chama wapo, mnalo la kutusaidia mabosi wangu kwa Magugu. Kama viongozi waliochaguliwa hawana uhalali mbele za watu na wanashindwa kushawishi watu kushirikiana nao, nadhani mtusaidie, mnazo instrument za kutusaidia, kwa sababu tunaweza kuwa kwenye makaratasi tunaamini tuna watu kwenye eneo fulani, kumbe watu wale wapo kwa shughuli zingine, lakini ule uwakilishi tuliowatuma wakatusaidia kuwakilisha haupo, na madhara yake hapa ni makubwa. Mwaka kesho kuna uchaguzi na mwaka kesho kutwa kuna uchaguzi. Kipimo kingine Ni namna gani watu wamesimamia hii miradi kwenye kata zao kutekeleza. Sasa kama hakuna mradi ambaye umeusimamie yeye, mradi mpaka mkurugenzi aje asimamie, asipokuja na mkurugenzi ana kata 25. Aje akae kwako wiki nzima na hizi kata zingine atakwenda saa ngapi? Shule za msingi hizi kote wamemaliza. Lakini wao bado.
Kwa hiyo maneno haya anayoyasema DC, mimi binafsi nikasema kwamba ngoja na mimi ni second, yani niongezee kwamba ni ya kweli na yanatakiwa yafanyiwe kazi. Na issue ya Magugu ni kweli, na maeneo mengine aliyotaja mwenyekiti wa halmashauri, wewe unajua tulitoa hoja kwa nguvu na hoja zinarudi tena kwa nguvu. Kwa hiyo mimi ninakubali ushauri wake, ninakubali yafanyiwe kazi kwa sababu yanatutia doa hata kama ingetokea Dareda. Kwa hiyo katika maelekezo yako DC, mimi binafsi na kuunga mkono na unafanya kazi nzuri sana.
Nafikiri ukwamishaji uko upande mhasibu. Yule mhasibu tangia tuanze mradi hajashiriki, yeye ni mjumbe wa kamati, hajashiriki kikao chochote cha maandalizi au kutekeleza mradi. Yeye bado anasubiri muktasari Babati, kwanza ajulikane anaishi wapi. Na kwa kawaida yule mhasibu ni wa kanda ya Burwa, na kituo kilichopendekezwa ni kituo cha Gidas, angepaswa kukaa Gidas. Na bahati nzuri kuna kipindi fulani alikuja na katibu tarafa, tukafanya kikao kimoja, mradi ukajaribu kunyooka, lakini bado hajarudi. Na DC ni kuombe tena au hapo mhasibu na mtendaji wa kata, maelezo yako ni sahihi, na nilifikiri tungemuongeza na mtendaji mmoja. Yuko mtendaji wa Pugu amekwamisha mradi wa darasa na choo, anaitwa Sanga. Yule mtendaji wananchi hawajamwamini na wamemlalamikia sana na walimkataa. Bahati nzuri mkurugenzi kachukua hatua kwa kuhamisha ofisi afisa kilimo, afisa mifugo. Huyu mtendaji ameondoka na hela za mradi wa choo shilingi 605,000 na mradi wa kituo cha afya shilingi 1,300,000, karejesha shilingi milioni 1. Mpaka leo hizi miradi zimesimama kwa ajili ya mtendaji. Naomba na huyo awekwe kwenye hiyo list ya kuchukuliwa hatua. Mheshimiwa DC, nikushukuru sana, na kwa kweli ulisukuma sana, na mara nyingi uliwaita kwenye ofisi yako pamoja na kamati ya ujenzi. Na nimeshukuru sana, sina